Utaondolewa na kutupwa motoni.
Asante kabisa, tunafika muda mzuri mwingine wa kuweza kukaribishana, na tunasema karibu kwa wale ambao wanatufuata kwa mbali, na Mungu awabariki. Na tunakaribisha Papa Shale ambaye anakuwa hapa, tunakaribisha Mama Nu naye mwenyewe yuko hapa, tunakaribisha Devora naye mwenyewe yuko hapa. Sisi sote hapa, Mungu awe pamoja na sisi sote, na tunaenda kuomba juu ya neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaombea mnenaji, umwezeshe hata anene yaliyo yako Bwana, umvuvie, kwa sababu adui hafurahi anapoona watu wanasikia neno lako ama wanalihubiri.
Yesu Kristo.
Hata mara nyingine analeta mambo mageni kutaka kuchanganya watu.
Ndiyo Baba.
Ile Bwana tunahitaji uonekane, neno la ambalo tutapata hapa lipate nafasi katika maisha yetu, kwa jina la Yesu, amen.
Amen.
Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunashukuru tena Mungu wetu ambaye ametupatia neema ya kuonana siku ya leo, na tunamsifu sana sababu yeye ni mwema. Bila kukawia, tunaenda kusoma katika Yeremia ile sura yake ya 35, tunaanza kwa ule mstari wa kwanza, tutasoma kirefu. Yeremia 35, 35, tunaanza kwa ile vesi ya kwanza. Kichwa cha neno ni Yeremia na Warekabu. Neno la Mwenyezi Mungu lililomjia Yeremia wakati wa utawala wa Yoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda: nenda nyumbani kwa Warekabu ukaongee nao, kisha uwalete katika chumba kimojawapo cha nyumba yangu mimi Mwenyezi Mungu, uwape divai wanywe. Basi mukamchukua Yaazania mwana wa Yeremia mwana wa Habazania na ndugu zake pamoja na wanawe wote na ukoo wote wa Warekabu, nikawaleta kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu katika chumba wana wa Hamani mwana wa Gedalia mtu wa Mungu. Chumba hicho kilikuwa karibu na ukumbi wa wakuu juu ya ukumbi wa Maaseya mwana wa Shalumu mlinzi wa ukumbi. Kisha nikaleta vikombe na mabakuli yaliyojaa divai mbele ya hao Warekabu, nikawaambia, kunyweni divai. Lakini wao wakajibu, sisi hatunywi divai, maana Yonadabu mwana wa Rekabu mzee wetu alituamuru hivi, musinywe divai, musinywe ninyi wenyewe binafsi wala wana wenu milele, wala hata wana wenu milele.
Hata
Musijenge nyumba, musilime mashamba, wala musiwe na shamba la mizabibu, lakini mutaishi katika mahema siku zote za maisha yenu, ili mupate kuishi siku nyingi katika nchi munamoishi kama wageni. Sisi tumeitii daima amri hiyo ya mzee wetu Yonadabu mwana wa Rekabu kuhusu jambo alilotuamuru. Sisi hatunywi kamwe divai, sisi wenyewe hatunywi, wala wake zetu, wala watoto wetu wa kiume au wa kike. Sisi hatujengi nyumba za kuishi, hatuna mashamba ya mizabibu wala mashamba ya kulima na kupanda mbegu. Sisi tumeishi katika mahema na kutii mambo yote ambayo Yonadabu mzee wetu alituamuru. Lakini Nebukadnezar Mfalme wa Babiloni alipofika kuishambulia nchi hii, tuliamua kuja Yerusalemu ili tuliepe jeshi la Wakalidayo na la Waashuri. Kwa hiyo sasa tunaishi mjini Yerusalemu. Kisha neno la Mwenyezi Mungu likamjia Yeremia. Mwenyezi Mungu wa majeshi, Mungu wa Israeli, nasema hivi: nenda ukawaambie watu wa Yuda na wakazi wa Yerusalemu hivi: je, ninyi hamwezi kupokea mafundisho na kusikia maneno yangu? Amen. Hapa tunasoma kirefu ni Yeremia na watoto wa Rekabu. Yeremia alikuwa nabii ambaye alitumwa na Mungu sababu ya wana wa Israeli jinsi walivyoenenda katika tabia ambazo Mungu hakupendezwa nazo. Sasa akaleta mfano juu ya watu ambao hawamjui Mungu, jinsi gani wanatii agizo la wazazi wao, mzazi wao, mzee wao, babu yao aliambia watoto wake, aliambia mtoto wake Rekabu. Yaani ule mzee akawaambia, msinywe divai wala wake zenu wala watoto wenu wa kike wala wa kiume. Sasa wale watoto wakatii ile sauti ya mzazi wao. Yeremia hakubisha, akabeba, na Mungu tena akamwambia ubabebe katika nyumba yangu. Nyumba ya Mungu ndio anamwambia abebe wale watoto wapagani hawajue Mungu, uwatie ndani, ndani ya nyumba ya Mungu, ndani ya chumba. Na Yeremia akafanya jinsi Mungu alivyomwambia, akajaza mabakuli, akawaketisha, akawaambia kunyweni divai. Lakini wakasema hii ni nyumba ya Mungu. Hata kama ni nyumba ya Mungu, huyu ni nabii wa Mungu ambaye analeta maneno kutoka Mungu kuambia watu. Hatutatii neno lake, tutatii neno la mzazi wetu. Mzazi wetu alisema tusinywe divai wala tusijenge nyumba wala tusilime mashamba ya mizabibu kusudi tuishi mzuri katika nchi ya ugeni. Sasa nauliza, Yerusalemu, Israeli ambao Mungu alichagua taifa teule, hawatii agizo la Mungu. Wewe na mimi ambao tumechaguliwa, tumekombolewa, tumetoshwa katika watu wa ulimwengu, je, tunashika neno la Mungu vilivyo? Hao watoto walishika neno la mzazi wao. Hana mbingu ya kuwabeba, ni mtu ambaye aliumbwa na Mungu, lakini watoto walitii ile sauti mzazi alisema, musinywe divai, musinywe divai. Je, jinsi neno la Mungu limesema leo.